Tena.
Sifa, sifa kwa Mungu wetu, pembeni mwake hakuna tena.
Sifa, sifa kwa Mungu wetu, pembeni mwake hakuna tena.
Sifa, sifa kwa Mungu wetu, pembeni mwake hakuna tena.
Hakuna tena,
Hakuna tena.
hakuna tena.
Hakuna tena.
Sifa, sifa kwa Mungu wetu, pembeni mwake hakuna tena.
Sifa, sifa kwa Mungu wetu, pembeni mwake hakuna tena.
Katikati ya miungu sijaona Bwana kama wewe.
Kama wewe,
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Mungu kama wewe,
kama wewe,
Mungu kama wewe,
Mungu kama wewe.
Bwana, Bwana. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Kati ya
Sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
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 Natamani kukuona wewe, ninatamani kukuona wewe, ninatamani.
Ninatamani kukuona wewe, ninatamani kukuona wewe.
Imba Baba, moyo wangu. Imba Yesu, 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 moyo wangu. Imba Baba, Imba Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, unatamani kukuona wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia nguvu zako zikaweze kutawala mahali hapa.
Katika wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya ratiba ya uimbaji ambayo Bwana umeiachilia siku ya leo.
Neema yako Bwana ikaweze kushuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Umekuwa pamoja nasi Jehova tangu tulipoanza sifa.
E Bwana, tunaita uwepo wako ukatawale. Tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi Bwana atakayesimama kwa ajili ya neno la uzima, ukaweze kumtumia, ukaweze kudhihirika kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunamsogeza mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Mungu wa neema, mfalme wa falme, ukapate kumpaka mafuta mabichi, ukapate kunena pamoja naye.
E Bwana, ziachilie nguvu zako zikaweze kupita kama umeme, zikaweze kupita
Mkutano huu Bwana tumeusogeza mbele za uso wako, ukatupe roho ya usikivu, Ukatuachilie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, kila vifungo na vikwazo vyote vya yule adui mwovu Shetani tunavinyamazisha kuzimu, tunavifungia kuzimu, tunaachilia nguvu kwenye vyombo, tunaachilia uwepo kila eneo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa kila mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako likaweze kuja kwa wakati, ukaweze kumtumia e Bwana. Tunaweka mikononi mwako viwanja hivi, ukavitawale, ukavimiliki, ukaweze kudhihirisha matendo makuu ya ukombozi mahali hapa. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakutukuza, tunaamini kwamba nguvu zako zinaweza kudhihirika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ibilisi tunakufungia kuzimu, hauna nafasi ya kutawala kwenye viwanja hivi, hauna nafasi ya kuteka fikra zetu, hauna nafasi ya kutawala kwenye maeneo haya katika jina la Yesu.
Tunasambaratisha madhabahu za upande wa pili, tunazivunja, kuvunja mikataba yote iliyo kinyume na mapenzi yako Bwana.
Tunaachilia malaika zako wakatuhudumie Bwana, mbingu zikawe wazi kwenye miti Bwana, tunavunja mikutano yote ya kuzimu katika jina la Yesu.
Katika mkutano huu tunaharibu kila mbinu ya shetani inayofanya kazi katika anga.
Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Bwana jioni ya leo na alasiri ya leo, ukanene pamoja nasi, ukatuhudumie Jehova, ukatubariki kwa neema katika jina la Yesu.
Tunaita uwepo wako e Bwana, ukaweze kutamalaki, neema yako Bwana ikaweze kutuatamia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, tunajikabidhi na kujisogeza mikononi mwako kupitia jina la damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa matendo yako makuu, asante kwa fadhili zako, asante Bwana kwa utukufu wako mwema.
Tunaomba tunakuja Mungu.
Tunajiweka mikononi mwako tukijua kwamba wewe Mungu unaenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Naomba tuketi.
Ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, wapenda sana pesa, Mungu haumjali. Ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, wapenda sana pesa, Mungu haumjali. Ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, wapenda sana pesa, Mungu haumjali. Ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, wapenda sana pesa, Mungu haumjali. Ewe mwanadamu, nataka ubadilike, Mungu amekuumba umtumikie. Ewe mwanadamu, nataka ubadilike, Mungu amekuumba umtumikie. Ninamshukuru Muumba wangu aliyeniumba mimi kwa mfano wake. Namshukuru Baba yangu aliyeniumba mimi kwa mfano wake. Ewe Baba yangu, njoo kwa Yesu uje utubu dhambi zako uokolewe. Ewe mama yangu, njoo kwa Yesu uje utubu dhambi zako uokolewe. Ewe kaka yangu wewe, njoo kwa Yesu uje utubu dhambi zako uokolewe. Ewe dada yangu wewe, njoo kwa Yesu uje utubu dhambi zako uokolewe. Hata na watoto wote, njoo kwa Yesu muje mtubu dhambi zenu muokolewe. Hata na kanisa lote, njoo kwa Yesu muje mtubu dhambi zenu muokolewe. Hata na umati wote, njoo kwa Yesu muje mtubu dhambi zenu muokolewe. Hata na umati wote, njoo kwa Yesu muje mtubu dhambi zenu muokolewe.
Uokolewe ewe mama yangu wewe, njoo kwa Yesu muje mtubu dhambi zenu uokolewe. Ewe kaka yangu wewe, njoo kwa Yesu muje mtubu dhambi zenu uokolewe. Ewe dada yangu wewe, njoo kwa Yesu uje utubu dhambi zako uokolewe. Hata na watoto wote, njoo kwa Yesu muje mtubu dhambi zenu muokolewe.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wangapi wana furaha jioni ya leo? Nyosha mkono hapo ulipo sahihi. Kama una furaha ya Yesu Kristo, nyosha mkono wako, endelea kupunga mkono, punga mkono, punga mkono. Jioni ya leo ni jioni njema kwa ajili ya maisha yako. Jioni ya leo ni jioni njema kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Na ninaamini kabisa watu wa dini zote, kabila zote wako mahali hapa, na anaendelea kuwakaribisha. Sura ya 11 na ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tukiendelea mstari wa 29 mpaka 30. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mwaliko wa neno la Mungu jioni unasema kwamba njooni kwangu nyote wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Wenye kusumbuka na mateso uliyo nayo, mateso ya magonjwa uliyo nayo, mizigo. Vita yako uliyo nayo ya kiuchumi ni mzigo, rafiki yangu mpendwa. Dunia ya leo kila mmoja analia na mlio mzigo wake. Kuna kila aina ya vilio kwenye familia, kuna kila vilio na kila sauti kwenye familia. Watu wengi wanapita kwenye magumu, wamenyamaza kimya, lakini kuna mwaliko jioni ya leo. Yesu anasema kwamba njoo kwake, naye atakuponya, atakufungua na yale ambayo yamekulemea kwenye maisha yako. Yesu anaposema, neno linaposema mizigo, kuna wengine wana mizigo ya uchawi, mizigo ya uchawi kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu, mzigo. Kuna wengine mizigo yao ni uganga na ushirikina, ramli chonganishi na uharibifu, mizigo. Wengine wana mizigo ya magonjwa. Si kila magonjwa ni mpango wa Mungu. Magonjwa yote ni ya shetani. Leo ulikuwa mzima, leo mtu huyu anaumwa. Magonjwa ni mpango wa shetani, ndio mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba tunapokuja mbele zake, yale magonjwa yanayokutesa leo, ile mizigo inayokutesa leo, mizigo ya ulevi, mtu anakunywa mpaka dishi linayumba, eti anaikomesha pombe na kila siku inapikwa, anaikomoa pombe, kumbe anakomolewa na pombe.
Anakunywa akiwa na furaha, akilewa anaanza fujo. Unajua kuona namna hiyo? Akinywa akili inabadilika, badala ya furaha inakuwa ni mzigo. Ndio maana jioni ya leo Yesu anasema kwamba mizigo ya ulevi, mizigo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna mtu mmoja anamtegemea mganga wa kienyeji, yuko mahali hapo sahihi, yaani jambo lolote kwa Ezemo, kila kitu naenda kwa Ezemo. Amemfanya mganga wake kama Mungu, amechanjwa chale kila kona ya mwili wake kama combat fulani hivi. Kila kitu ni uganga. Hirizi ipo ndani ya kitanda, ingine kwenye nguo, ingine watoto wadogo wamefungiwa hirizi, kwamba eti kahirizi kanamlinda. Toka lini hirizi inaweza kulinda mtu? Watu wa dunia hii wanaweka security, wanaweka ma security makubwa kwenye nyumba zao, na bado wezi wataingia. Lakini angalia, eti sema nitakuwa protected kwa sababu ni ya ulinzi, eti kwa hirizi ambayo ameifunga ya mtoto kwenye kiuno kwamba ni ulinzi. Yupo anayelinda ni Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hirizi itakuua. Shetani siku zote kazi yake ni kuua. Mganga na wachawi wote ni ufalme mmoja, baba yao ni mmoja, Shetani. Mchawi akikuloga unaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga anakupoza kidogo, lakini baadaye wanakutana, anasema hebu mle hela zake kwanza, tuliza kwanza uchawi wako, ngoja tule hela yake kwanza. Kwa hiyo unajua kwamba nimeponywa na fulani, oh, nimeponywa na mganga huyu, ni mganga kweli. Kumbe ni dili katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamefanywa madili na waganga wa kienyeji na wachawi, wanakuloga, unaenda kwa mganga, anakuagua, anakupa na madawa, unapoza kidogo, maana ulimwengu wa giza. Kumbe watu hawa ni ufalme mmoja, na wanasema unajua yule ni mganga hatari, kumbe ameshapatikana. Na watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Dunia ya leo bado nani anategemea hirizi na uchawi na uganga? Mungu aliyekuumba unamtegemea mwanadamu mwenzako aliyozaliwa kama wewe, anavaa nguo kama wewe. Tena kwa mganga ukienda, yani ukienda unaingia kanyumba kenyewe kaeleweki, afu anasema anakupa utajiri. Sikia nikwambie, huo ni akili ambayo imeganda. Nakwambia kweli. Leo Dar es Salaam viongozi wakubwa wako kwenye maombi, wanaomba, wameachana na mambo ya uganga, lakini yuko mtu mmoja maskini, yani ana maisha magumu, chakula ni shida, ng'ombe akifuga wanakufa, akifuga kuku wanakufa, anafuga majini anamuua yeye. Hata uwe na mganga au ukeshe naye, afu ndio utafanikiwa kupata watoto. Kumbe lizinzi tu, halina la uganga, limekuwa ni tapeli la uzinzi, libakaji kubwa. Dada mmoja akaenda mahali ameparalyze, aliniambia amepelekwa na wazazi wake ameparalyze. Mganga akasema lazima nilale naye ndio hii mifupa itaachia, atakaa sawa. Mtu aliyeparalyze, dada wa watu, aliogopa wale wangesema. Anasema mtumishi, nikabakwa na yule mganga, alionipeleka ni baba na mama. Kuna ukatili wa kijinsia unafanyika, lakini bado watu wanaamini, bado wanaenda, bado wanafanyia hichi na hichi. Yaani hata kama afanyiwa ukatili atanyamaza kimya, maana ni mambo ya siri, atanyamaza kimya. Lakini hiyo Biblia inasema kwamba hiyo ni mizigo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, achana na biashara kichaa, utakufa. Maana kazi ya shetani, yeye ana uwezo wa kukugeuka, anakugeuka, hachelewi kukugeuka, anamgeuka mtu mara moja. Ulinitumikia, Ulikuwa unaloga, ulikuwa unapenda uganga, ulikuwa na ushirikina, kuna kitu hivi na hivi, watu wamechimbia mahirizi, chupa zimeandikwa hapo chini, zimechimbiwa chupa, yani kila eneo ni uganga, kila mahali ni uganga. Usiku akilala wanaweweseka maana mapepo yamejaa ndani, mapepo yamefanya kituo, wanaweweseka, wanateseka, hawalali, hawapati, yani hawapati usingizi, maana ndani kuna hirizi imefungwa kwenye kitanda, imewekwa kwenye begi, imewekwa kwenye ndawea nguo ya ndani, watoto wana hirizi, wamechanjwa, yani nyumba ni fujo, mpaka watoto wadogo wana mapepo ya uganga. Jioni ya leo Yesu wa Nazareti anatualika leo, achana na biashara ya mateso, tegemea jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, unawezaje kumtegemea mwanadamu mwenzako akatoa uzima? Mwanadamu hawezi kutoa uzima hata siku moja. Mwanadamu hawezi kutoa uzima. Anayetoa ni Mungu wa mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, anayejua mwili wako, anayejua kila kitu cha kwako, anajua kila mipango yako. Leo nataka nikwambie kwamba mwanadamu anaweza akawa ni mwanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho Yesu ana uwezo wa kukusaidia na ukafanikiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema njoni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na anasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini, ana uwezo wa kusaidia. Kuna watu wanaishi maisha ya kumtegemea Mungu, wamebarikiwa sana. Kila kitu ni Mungu safi, kila kitu ngoja tumuombe Mungu wa mbingu na nchi, anafanya kila kitu. Mungu anajua atatusaidia na tutavuka katika hili, wanavuka. Kila kitu Mungu ndiye atakayeniongoza na kumsaidia, anavuka. Lakini wanadamu wana roho ya kiburi. Biblia inasema kwamba baada ya maisha haya tuliyo nayo leo, kifo kimeandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Na Biblia inatuambia baada ya kifo ni hukumu, hakuna toba wala rehema. Baada ya kifo ni hukumu. Ndio maana anatualika kwamba huwezi kujua kwamba kesho una miaka mingapi ya kuishi. Tena mwingine sahihi yuko kwenye nini? Ameandikwa kwenye orodha ya watakao kufa mwaka huu kabla mwaka hujaisha, na yuko nyumbani sahihi. Na utakuta hawa lokole, hawa waliokoka hawa, yani sio hawana kazi. Tuna kazi, tuna machumba, tuna magari, tumebarikiwa, tumesoma, tuna elimu nzuri, tumebarikiwa. Ndio maana tumekuja hapa, tumeokoka, tumelibeba jina la Yesu. Sijazima gari, tukoje na gari yangu mwenyewe, na zingine zinakuja, na majumba yapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeacha air condition, ukikaa sebuleni hewa ya baridi na kupuliza ukitaka. Ni TV kubwa namna hii, unaangalia kitanda kizuri kinakubembeleza. Ukienda kuoga unasikia mziki unakubembeleza. Ukirudi sebuleni mambo ni mazuri. Afu umekaa na familia mnaomba. Afu yuko mtu mmoja maskini na fukara mjinga anasema hawa walokole. Sikia nikwambie, mimi nimeokoka, Mungu ametupa vyote, ametupa magari, ametupa majumba mazuri, ametupeleka mpaka nje ya nchi. Tumepanda ndege kwenda kusini, kaskazini, mashariki, huko na kusikia Kongo DRC Kongo, wanapopigana vita tumehubiri injili tena kwa jeshi la DRC. Wanasema Watanzania tunawapenda maana mna amani. Hebu mmoja mtuombee kambi ya wakimbizi wanavyoteseka watu. Wanasema leo tungetamani tubadilishane nchi, watu wanakufa usiku na mchana, muda wote ni vilio, ni risasi.
Hapa juzi hawa waliokufa kwenye meli, kwenye ile boti iliyokuwa inatoka Minova kuja Goma mjini, walikufa kwa sababu ilijaza mara mbili. Maeneo yale tumefika, imejaza mara mbili, wameogopa kupita njia, maana wanakaa M23. Hao waasi wanakaa milimani huku, na hiyo njia ya milimani tumepita sisi tukiwa na msafara wa kijeshi kwenda kuhubiri Injili. Wanaishi maisha ya shida, wanatamani wa Tanzania leo tungebadilishana nchi. Yaani ukifika wanatushika, mwenyewe Mtanzania, watoto wanatushika wa Tanzania. Tukienda pale mahali ambako tumefika, tukifika na gari yetu, watoto wanasimama barabarani, kijana wangu ni shahidi, wanapiga makofi wanasema wa Tanzania, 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 wanatufurahia, wanasema nipeleke basi Tanzania. Wana wanaita Kifaransa Tanzania, nipeleke Tanzania. Huko kuna tunaboreka na marisasi, tunakufa kama wanyama. Leo hii Tanzania ina amani. Leo hii amani tunahubiri mahali hapa, kule milio ya bunduki. Kama saa hii watu wako ndani, mnakimbizana kuingia ndani. Ukitembea zaidi ya saa 12 risasi, pigwa risasi na unaokotwa, unazikwa mahali kusiojulikana. Leo tuna amani wa Tanzania. Tunaposikia habari njema ya Yesu Kristo, tunaposikia habari njema, tuna utulivu kwenye nchi. Oh, endelea kumwita Yesu awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Acha kuabudu usivyovijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuabudu madhabahu za watu waliokufa, kwamba hao ndio watakao kujibu. Eti jitu la kaburi nasema, babu naomba unisikie, nimekuja na shida gani? Yaani unajua ni mwehu eti. Hivi toka lini maiti inaongea? Basi ungemwacha aoze huko na mifupa unaiambia huko chumbani. Mbona harufu umekimbia? Au kwa sababu kafukiwa chini. Basi kama unajua ni babu yenu atawapa msaada, mwacheni aoze chumbani mpaka watu wafunge na masikio, yani mpaka kunuke, ibaki skeleton mifupa, afu mnafanya ibada huko ndani. Mbona mkae na mifupa ya watu? Ikienda kaburini mnaomba ibada na kufanya matambiko na kupeleka vitovu vya watoto wachanga, mnaviunganisha na zile madhabahu, watoto wanaanza kuteseka. Biblia inasema na wapatiliza wana mababu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha nne. Kuna watu ambao kwao kulikuwa na ibada za makafara. Akitaka kufanikiwa anaweka kafara, jambo lolote kafara, kila kitu ni kafara tu. Hana Mungu wa kweli, yeye ni kafara. Kuna watu walihangaika na kafara, leo hii wamerudi kwa Yesu. Yesu analipa. Yesu ana nguvu na uweza. Elimu yako, maarifa yako, na tunafanya kazi na maprofesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, tunafanya na watu wakubwa, tunaomba nao pamoja, wasomi tena waliosoma, waliobarikiwa, wanalitafuta jina la Yesu usiku na mchana, wanaomba. Yani yuko, niliwapa ile historia, nikamwambia kwamba nikafika mahali, nikaingia, nikakuta mheshimiwa wamesimama pale wananisubiria, na wale watu wa usalama wamesimama wananisubiria. Nilipofika pale kwa heshima kabisa, wa mama yule akanisalimia kwa unyenyekevu, nikaogopa, maana ni kiongozi mkubwa kwenye nchi. Nikaogopa, nikatetemeka, nikasema heshima hii ni ya nani? Yesu akaniambia nimekupa heshima ya kuongea naye, ya kusema naye. Nikawafanyia maombi na wakabarikiwa, tukaomba pamoja na tukaendelea kushirikiana kama familia mpaka leo. Nataka nikwambie kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kwenda tunaenda moja kwa moja. Hatuitaki itifaki. Hapa hamna kurejea kwa Yesu, hamna itifaki. Naomba tuonane mama. Sawa, karibu mwanangu. Hamna itifaki. Yesu akishaingia kila kitu kinakuwa smoothly. Kila kitu Yesu anafanya. Kila kitu Yesu anafungua mwenyewe. Leo hii unaambiwa kwamba Yesu anaponya.
Bado mnadharau maneno ya Mungu, bado unajifanya magonjwa yanakuuma, una shida ya magoti, una matatizo, mishiba ni mingi, magonjwa, mapresha, yani anatembea na yumba afu haelewi. Tunapomwambia kwamba achana na ilizi, achana na uganga wa kienyeji, anachoma udi mpaka anapaliwa, anachoma uvumba, ana invite my spirit, anayalika mapepo huku anachoma, anakohoa, lakini hapati uponyaji. Sikia nikwambie, yuko Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Anapoingia mahali anatenda, anafungua, anawezesha. Jioni ya leo watu wa Itagata, Yesu yuko mahali hapa. Mimi nitasema kwamba nilifika Itagata, walioipokea injili kwenye ardhi, kwenye eneo hilo nilishamaliza, wakati wangu umeisha. Nataka nikwambia kwamba Yesu yu hai na anaweza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa 10 mpaka ule wa 12 mpaka ule wa 15, tafadhali 15. Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa 12 mpaka 15. Neno la Mungu nasema kwamba na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Sikia, na vitabu vikafunguliwa. Ninarudia tena, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hawa wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao, sawa sawa na matendo yao. 13 nasema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa ajili ya matendo yake, kila mtu kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Iwapo mtu yeyote, haijalishi ni dini yako, haijalishi kwamba mimi ni Mlutheri, mimi ni Mwanglikana, mimi ni FPCT, mimi ni Assemblies of God, mimi si ni Roman Catholic, si mimi ni Moravian, yorabo saka ripo saka. Ninataka nikwambie hizo ni dini tu. Oh, kwamba mimi ni Islamic. Hata Islamic wanazungumza habari ya kuona uzima wa milele, hawazungumzi habari nyingine. Wanazungumza habari ya watu, jamani, kuna moto wa jehanamu upo ulioandaliwa. Iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupa katika ziwa la moto. Biblia inasema hata wale waliokuwa wamekufa baharini, sikia nikwambie, bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake. Yaani kama watu walikufa na boti, hawajawahi kuokolewa, walishia chini ya bahari, bado Mungu anawatambua kwamba wako chini ya nini? Bahari iliwatoa. Kuna watu wamepotelea, kama uko boti ya Minova kule DRC Congo, baadhi ya watu wengi zaidi ya watu 600 800 wamebaki chini ya boti. Huko chini kuna nini? Kuna gasi. Lile ziwa Kivu lina gesi ndani. Kwa hiyo ukienda chini, hata wale waokoaji, ukienda chini ile gesi na kuvuta kule chini, huwezi kutoka tena. Lina kina kirefu sana, alafu chini kuna gesi. Kwa hiyo mtu akipotea, waliookolewa ni wale wa juu juu tu. Ukienda chini gesi na kuvuta. Kwa hiyo wamepotea kule. Ndio maana Biblia inasema kwamba hata hao wafu Waliobaki chini ya ziwa, chini ya nini, ya bahari, bahari itawatapika, itawatoa ili waje kuhukumiwa. Wako baharini wamekuwa mifupa, lakini watanyanyuka na miili yao. Bahari yenyewe haitakubali kuwabeba, itawatoa taratibu na kuweka pembeni ili wahukumiwe kulingana na makosa yao. Sikia nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana. Ndio maana tunaambiwa kwamba jioni ya leo, acha dhambi ili uone uzima wa milele. Huwa tunaimba haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana siku mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana. Tunaimba kabisa. Alafu najiuliza, hivi amekufa kufaje? Aliumwa kwa muda gani? Unaulizwa eti. Lakini hujui kwamba wewe ni marehemu mtarajiwa. Je, kama wewe ni maandalizi ya kifo, umejipangaje na mpango wa maisha mengine? Maana Biblia inasema kwamba jehanamu ya moto ni kubaya. Jehanamu ya moto, rafiki yangu, kunatisha. Biblia inasema kwamba angekuwepo Lazaro leo na yule tajiri mpumbavu, wangetuambia leo. Sikia, Lazaro alikuwa akiokota makombo chini ya yule tajiri, anakula yale mabaki mabaki, anakula. Tajiri akitupa mifupa samaki anachukua, akitupa kichwa cha samaki atafuni, Lazaro anakula, anajiburudisha. Tajiri hampi chakula kizuri, lakini Lazaro alikuwa ni mcha Mungu. Sifa ya tajiri na masikini, sifa yao ni moja, ni kufa. Awe ni tajiri atakufa, awe ni masikini atakufa, uwe ni msomi utakufa, uwe na uchawi utakufa, uwe mganga wa kienyeji unaodanganya watu utakufa, uwe na kila mmoja. Era, nataka nikwambie kila mmoja ana sifa ya kufa. Lazaro anateseka. Siku moja Lazaro akafa. Lazaro akazikwa tena kwa umasikini wa hatari. Kazikwa kwa umasikini, wakamfukia fukia tu. Tajiri naye akafa, akazikwa kwa kifo cha kifahari. Magari yamejipanga paka hapa, kama unavyojua watu maarufu wenye fedha, yaani watu wanakuja. Kifo cha masikini nacho kina watu wanyonge wamekaa namna hii. Kifo cha matajiri nao wana watu wao. Akazikwa tajiri, hajalishi kwamba alikuwa na magari mengi, alikuwa na maarufu, akazikwa. Sema akazikwa. Sema akazikwa. Sasa alipozikwa, sifa ya kuzikwa ni kuoza. Akaoza kama mtu mwingine. Sasa siku moja Lazaro amekufa, tajiri naye amekufa, wakakutana na mbinguni. Tajiri akamwona Lazaro akiwa kifuani mwa nani? Mwa Elia. Wanaongea vizuri, wako mahali pazuri, wametulia, afu hakuna moto, ni kiyoyozi safi. Tajiri anateseka, akamwona Lazaro, akaambia Lazaro njoo. Eti anafikia anamwamrisha kama zamani. Huyo ni Lazaro mwingine kwa jina la Yesu. Lazaro njoo. Inawezekana alitata kwa ukali, maana si alizoea kumtumatuma, lakini angalia namna ambavyo malaika anamwambia kwamba, anazungumza, anasema kwamba ninaomba umtume Lazaro akawaambie ndugu zangu duniani kwamba huku kuna moto. Akamwambia Lazaro, nipe hata tone la maji. Tone. Tajiri anadai tone la nini? La maji. Maana kule kuna moto mkali, anasikia kiu hatari. Eti anatafuta mahusiano na Lazaro, ampe hata katone cha maji. Alafu pia anasema ninaomba sasa ukawaambie watu duniani, ndugu zangu, waambie kuna jehanamu ya moto, yaani huko hakufai kuja, waache dhambi.
wasije wakaona moto. Akaambiwa hata kama manabii wakienda na malaika wakienda hawawezi kuamini. Kama wao kuamini huko hapa, hata hawawezi kwenda kuamini. Story kaishia hapo. Endelea na moto wako, Lazaro kula kiyoyozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunaalikwa tuachane na matendo maovu, maana jina lako likiandikwa kwenye kitabu cha uzima, baada ya kuacha dhambi. Kuna watu wana nyumba ndogo, watoto wake wanateseka, wengine wanakula kuku, mama anakula dagaa. Kwa kimada kule kwa Delila, kila kitu kinapelekwa, zile nyama nzuri zinapelekwa, dagaa na marage zinaletwa nyumbani. Tena akiulizwa ni mkali baba, ana nyumba ndogo, hahudumii familia yake, haiheshimu familia yake. Yeye anaanza kujihudumia, anakula pombe, anakunywa nyama, anakula na nyama, anachezea fedha. Akirudi nyumbani ni fujo, anaanza kupiga mke, anafukuza watoto, anawaharasha, anasumbua. Mzigo, zigo bovu linataka lipigwe viboko. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na jamani, wamama ni wapole, wana unyenyekevu, wanabebaga mengi. Wamama wametulia, anapigwa, asema baba nyamaza basi baba, si usiku sasa, hebu tuache baba, tutaongea kesho babangu. Anatoka kimya kimya, anafunga mlango, anaenda kulala kwa jirani. Anambia jirani, siri yako usimwambie mtu, huyu ni mume wangu. Wakati pombe imeisha, akirudi anakuna kichwa, ulilala wapi? Naomba nisamehe. Akirudi jioni tena kalewa, anaanzisha tena. Acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu familia yako. Heshimu mume wako, ni mama. Heshimu ndoa yako. Kuna watu si waaminifu kwenye ndoa, yaani baba kicheche na mama ni kicheche. Nafahamu kicheche, mjui kicheche? Unafahamu anakamata nini? Kuku. Yaani kicheche ni kale kana kimbia kimbia nikaoga, yaani kana cheke afu kajanja kana chungulia chungulia, yaani ni fujo. Kicheche kwa kicheche. Sasa vicheche wamekutana kwa vicheche, wako ndani, lakini kila mmoja kicheche. Kicheche mwanaume anamkumbuka kicheche mwingine wa kike, na huyu mwanamke kicheche anamkumbuka mwanaume mwingine kicheche. Wako ndani ya ndoa, lakini ni vicheche. Wanaishi kwenye maisha ya ndoa, kila mmoja anamkumbuka kicheche wake. Uliwahi kuona? Akili yake iko kwenye ibada ile, yeye yuko kwa kicheche. Baba kwa kicheche, mama kwa kicheche. Yaani hapo kuna ndoa? Hamna ndoa. Pendo lilishaondoka, hakuna ustawi. Mahali kwenye ustawi wa familia, Mungu anaamuru baraka zinashuka, kila kitu kinashuka, mama, kila kitu kinaenea kwenye nyumba yako, mipango inakuwa ni mizuri, kila utakalolifanya itabarikiwa. Sikia nikwambie, ukiona mtu amebarikiwa, kuna mahali amemlipa Mungu. I'm telling you my friend. Ukiona leo mtu aliyomtegemea Yesu anafanikiwa, ana hichi na kile, kuna mahali alimgusa Mungu akambless, akambariki. Ya Mungu anachotaka kuona, mguse kwa furaha, mguse uone kama atakubariki, mizigo itaondoka ya umaskini. Mungu anaangalia mtu mwenye faida. Tena sio anafanya kazi ya Bwana kwa nini? Kwa moyo. Kazi ya Mungu Inapoendelea katika ufalme wake, amini kwamba unapogusa moyo wa Mungu kwa matendo yako ya imani, kwa matendo yako ya upendo, kwa ajili ya kuwaona wajane na yatima, kwa ajili ya kuwasaidia wenye shida mbalimbali, unapogusa moyo wa Mungu, naye ataugusa moyo wako, atakubariki kwenye mashamba na mifugo. Maana Mungu shughulika na mtu anayewaza, mtu mwenye akili asiyopenda kuleta makwazo, anolinda amani kwa gharama zote. Hata kama kuna vitu vinataka kutokea, atahakikisha nalinda ile amani ili kusudi aendelee kukaa kwenye reli na Mungu wake vizuri. Ili mpaka ulipo lazima uguse moyo wa Mungu, lazima mzalie Mungu matunda, matunda ya toba, kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, matunda ya toba. Ukishakuwa na maisha ya baraka namna hiyo, Mungu atakuunganisha na watu wa maana. Unajua kwa mtu mwingine anapata watu wa ovyo kwenye maisha yake, ovyo ovyo, yaani kila rafiki ni wa ovyo, wa kutandika mkeka na kusengenya mizigo ya watu. Yaani hakuna kitu cha maana zaidi ya kuzungumza. Nasikia anataka kujenga, kwani nao usijenge? Hana faida. Yeye ni masengenyo ya mizigo ndani ya moyo wake, hakuna mazungumzo ya maana. Nilikwambia hivi, kwenye maisha yako tafuta watu wa kwenda nao njiani walio sahihi, wanaokutia moyo, sio wanaokukatisha tamaa na kuvuruga. Sasa kuna watu wengine kazi yao ni kuharibu, yaani kazi yake anabeba roho ya kuharibu mioyo ya watu na kuharibu, kutengeneza sumu kwa watu. Yaani anakutengenezea moyo we mbaya, yaani ndio likarama lake, ndio pepo alilo nalo. Hapendi kuona watu wakae kwa amani. Yuko tayari kuhakikisha kwamba anavuruga amani, lakini kumbe asijue kwamba ni kitu ambacho kimekamata moyo wake. Ndio maana nataka kuambia kwamba katika maisha yako tafuta watu sahihi wa kwenda nao kwenye maisha. Si kila mtu utamwambia mambo yako. Mwingine ukimwambia leo, kumbe yuko side ya pili, yuko 2 in 1. Usiku sio mwenzako. Nasikia, unajua leo ameniambia anaenda kununua, kufungua fremu, anaanza kufanya biashara. Yaani kaniambia kabisa, hebu tumfunge asifanikiwe. Alafu nashangaa mpango na yeyuka, alafu uko naye anacheka. Si kila mtu utampa moyo wako. Eneo jingine Mungu anaweza kukubadilishia watu kwenye maisha. Kubali kukubadilika. Maana kuna wengine watakaa na wewe kwa muda. Mungu anataka umvushe, anataka mwende naye vizuri, lakini unapoendelea kumvusha yeye yuko tayari kuvuka. Hata kama ukambeba mgongoni, ataikata ile mbeleko uliyombeba ili kwamba tu aanguke, aseme umeniangusha. Fanya kila kitu jema usiku na mchana, kwake ni baya, maana amebeba mizigo ndani ya moyo wake. Hata tukimuuliza leo, Paulo alimchagua mwanafunzi aliyokuwa anatembea nao nani? Sila. Wakwenda naye wapi? Njiani. Alimtafuta Sila. Sila, bwana, mimi na wewe tutapatana. Lakini hawa ni kama wanafunzi wenzako. Kwa tunaongea hapa na watumishi, si watu wanaosema Bwana Bwana. Unaweza kukuta watano tu au wawili, lakini wote wengine ni Bwana asifiwe, amen, amen.
Amina.
Hawana mpango wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaimba kwaya, lakini hapa hawapo. Hapa hawapo, hawapo. Hawapo, hapa hawapo. Naona hawapo. Au wapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawaimbi katika roho na uimbe wimbo wako ukuishi.
Afu unaimba kuna bubujika kabisa, unaimba kama unakuhubiria wewe ndani. Usiwe sababu ya kuwavusha wengine, afu kama jiwe kwenye nini? Mto. Ukabaki na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha ya kwako ni ya kwako mwenyewe. Utakufa na mtoto wako wala na mume, utazikwa kwenye kaburi lako mwenyewe. Tani 7 za udongo zako zinakuhusu. Na watu wanafanya kabisa, hawana hata huruma, hawana hata huruma, maana tayari alishakufa, hana faida. Tafuta mahusiano yako na Yesu ukiwa hai. Jenga mahusiano yako na Yesu ukiwa hai. Uwe na jicho la ngapi? Jicho la tatu. Wakija kukuloga, wewe tayari umeshaamka.
Amina.
Vigagula fya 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 fya. Wanasikia Yesu anakuambia, mwanangu we amka, amka. Wamekuja wale wa usiku, wale wa usiku wamekuja. Mwanangu amka, mwanangu amka. Wale wa usiku wamekuja. Unajikuta sasa unaingia kwenye maombi, maana watu wa usiku ni wa usiku. Oh, wanajiuliza hivi amechuaje? Maana una jicho la ngapi? La tatu mwanangu, la tatu mwanangu. Yaani linaona sawa sawa. Jifunze kusikiza sauti ya Mungu ili uepukane na mizigo mingine. Jifunze kusikiliza sauti ya Bwana ili mizigo uliyo nayo iondoke. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Sifa ya watu wanaoelekea mbinguni ni wanyenyekevu, ni wasikivu, ni wapole wa moyo. Wanakubali kuelekezwa na maelekezo. Hawakubali kukaa na nongwa ndani ya mioyo yao. Hawabebibebi vitu. Sifa ya mtu anayekwenda mbinguni, asiyekuwa na mpango wa kwenda mbinguni, hubeba kitu moyoni hata miaka 5. Ni ana hatari, anaweza akafa na akaingia jehanamu ya moto. Kuna watu wana neema nzuri sana, yaani akikosana na mtu kidogo, ndani ya dakika 0 hana habari na wewe, kashasahau, anacheka, anaendelea na maisha mengine. Wengine hawana hiyo neema, hawezi. Hilo ni pepo, pepo la kutokusamehe, pepo la kutokusamehe. Mmegombana miaka 3 iliyopita mpaka leo kweli, mpaka leo mnanuniaga, mpaka leo mnanuniana. Mkikutana sokoni unakimbia unaenda tena. Mwingine alianguka na beseni, eti anampisha mbaya wake, anauliza mbona unaanguka? Kwani huyu anatisha? Anasema achana na huyu, aliwahi kuniuzi miaka 2 iliyopita, sitaki hata kumuona. Yaani nafika mtu mpaka anakwambia, yaani nikimuona nasikia kutetemeka, yaani yule ni hatari, anaweza akakupa sumu na ukafa. Nataka nikwambie kweli, mtu ambaye mpaka anasikia kwamba akikuona kwamba anakuwa kama kinyesi, yaani yule sio mtu tena, haoni shida kuweka maji ya beti akakuua. Nakwambia kweli, maanake yeye amebeba roho ya kutokusamehe. Familia nyingi hawasameheani, hawakai pamoja mpaka leo. Tena inawezekana kuna wapendwa mko mahali hapa, humsalimiani na ndugu yako, mnagombana kwenye kwaya kidogo, hawaelewani, anamnumia mwenzake, kisa kanyimwa solo na hawezi kuimba, ananuna kwenye kwaya, anasusa. Mimi si nimekuwa mwenyekiti wa kwaya mpaka jimbo, nimekuwa mwenyekiti wa kwaya, kwaya kuu, kwaya za uinjilisti na uamsho ukuu. Kesi kwa nazipata kwaya ilikuwa sababu dada mmoja anaweza kuimba vizuri sana, sasa wengine hawawezi, ataimbaje off tone? Afu anakasirika sasa, yeye anampaga tu solo, yani huyu mwalimu sijui kweli, mimi kesho siji kwenye zoezi, siji, talala nalala. Ukimuuliza tuko pamoja, kisa alinyimwa solo, uwezo wa kuimba hana. Akifundishwa hata masaa matatu akiimba Bwana anasema kwamba tulienda kule huyu asubuhi, yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Bwana wa majeshi. Sasa huyo atatuimbia hivyo sauti. Biblia inasema imbeni kwa ustadi na kwa werevu na kwa ufundi, ili kuwavuta watu kwa Bwana kwa sauti yenye kinanda inayovutia, yenye upako.
Kama una karama hiyo, acha uimbiwe na wewe itikie. Furahia karama ya mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'anie kuimba pambio kama sauti yako imepinda. Wewe itikia, hatutaijua. Ikachanganyikana na nyingine itanyoshwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atembee kwenye karama yake. Kama karama yako ni kuomba, endelea kuomba. Kama karama ya uimbaji ya kuitikia, itikia. Sema hiyo sio position yangu. Labda kama nikifundishwa naelekea, basi na nifanye hivyo. Kuna wengine wafundishiki. Fundisha mwalimu mpaka jioni, anaimba anaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza kwamba jioni ya leo yuko Yesu Kristo Mnazareti anayetuponya na kututetea na kutuongoza na kutulinda nyakati zote na majira yote. Ukimpata Yesu, wachawi hawatakutesa. Siku moja nikiwa natoka kwenye maombi pale nyumbani kwangu, mke wangu ananipigia simu, kuna lipaka limekufa huku ndani, liko chini ya sofa. Nimeogopa, nanyonyesha hapa mtoto, siwezi hata kunyanyua, yaani anapiga huko kelele na hatujui mpaka ameingilia hapa. Sasa nyumba hii tukitoka tunafunga milango na kutoka, sio milango ya kuacha wazi. Na huo mtaa hauna paka, kaingiaje? Nimerudi kwenye maombi, kageuza kochi, nikamkuta paka mkubwa namna hii, anatoa damu kwenye masikio na kwenye pua. Nani kampiga? Kashakutana na mwenye nyumba Yesu. Sasa nyumba za watumishi wa Mungu zinalindwa na Bwana. Kuna nyumba imesimama inabonda. Ukishakuwa na Yesu nyumbani kwako, neno la Mungu ni moto lao, ni upanga, ni nyundo ivunjayo mawe vipande. Kwa hiyo amepigwa, damu zinatoka kwenye pua na kwenye masikio. Nikalichukua ile lipaka, tukaenda tukalichoma moto, kwa sababu kitu cha kiroho lazima kibabue na moto. Babua na moto, chimba, fukia. Kesho yake yule mzee aliyekuwa ametuma paka kafa. Kafa. Wakasema yule paka aliyochimbiwa pale, wakaongea kabisa, yule mchungaji aliyochimbia yule paka ndio alimuua huyu baba kwa maombi. Kafa kabisa na akazikwa. Kwa hiyo kuna watu wanacheza na maisha yako. Unapokuwa na Yesu una faida, wachawi hawatakuweza. Utalindwa na majeshi usiku na mchana, watoto wako watalindwa, biashara yako italindwa, masomo yako yatalindwa, ndoto yako ya kufika mahali utafika, maana Mungu yuko upande wako. Kila utakaloliomba litafanikiwa. Ndio faida ya Yesu. Kuna watu wako hivi, anafikiri akimtumikia Yesu apate fedha, kwamba anapokuwa na Yesu kapata hela. Bwana Yesu asifiwe. Anamtumikia Yesu, anajua anapata fedha. Na huduma kama hizi za umisionari tunaokuja huku, watu wa mjini hawapendi, maana wanajua tukienda kijijini hamna kitu. Hawapendi injili ya misionari kama hizi. Wanataka kuhubiri kwenye makumbi makubwa na kualika, kutakuwa na kongamano la maombi, sio na uzao, sio na nini na nini. Wanajaa kwenye ukumbi, anakusanya sadaka, anazifanya mambo yake anavyochua mwenyewe, hatujui. Lakini ukiwaambia nendeni misioni, hawataki. Lakini angalia gharama ya kile ambayo tumeitumia kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, kujaza mafuta tu ya kwenda na kurudi milioni 2. Bado service ya gari tunayotengeneza milioni 1 ili gari isimame barabarani milioni 3, na dharura nyingine zinazoendelea. Hiyo ni sadaka ambayo tunasema tunapeleka sadaka ITAGATA watu wakaokoke, wakasikia neno la Bwana. Sisi tukimaliza tunawasha gari tunarudi Dar es Salaam. Mungu, tumekuzalia matunda, tuko mbele zako, mwaka umeisha. Asante Bwana Yesu, tulikuwa Manyara tumemaliza, tumekuwa ITAGATA tumemaliza, na nyingine zilizoendelea Dar es Salaam. Basi Bwana Yesu, kwa mwaka huu tunakushukuru, tumefanya kile ulichokutuma kama mitume. Hakuna mtu anakulipa, hata mimi hakuna mtu ananilipa, anatulipa hapa, lakini tumeleta injili ya Yesu. Njiani kuna riski nyingi mpaka Dar es Salaam ufike.
Unaendesha tu gari umeng'ang'ana kilomita 600 kana ngapi? Karibia na 50. Ndio ufike huko. Ni parefu. Lakini yote ni kwa sababu ya Injili. Ndio maana nakwambia jioni ya leo, yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atakaye kutetea na kukuongoza na kukulinda na kukupigania katika maisha yako. Atakuongoza. Inawezekana mahubiri ni mahubiri sahihi, baadaye tutakuwa na mahubiri ya sinema ambayo tutaanza kuonyesha kuanzia mida ya saa 1. Ukiendelea kuongeza maarifa hayo, kuna mahali utavuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Amina.
Yesu ni mwema katika maisha yetu. Ishi maisha mema, ishi maisha matakatifu ya kumpenda Yesu Kristo, ili akutetee katika maisha yako, ili akuongoze katika maisha yako, bila kuabudu, aweze kusaidia katika maisha yako, na ile neema ya Yesu Kristo hakika ikatende katika maisha yako. Naomba sasa tunapoingia kwenye kuabudu, simama hapo ulipo sahi. Simama tuendelee kuomba kwa ajili ya maisha yako. Wewe ni mgonjwa, Yesu atakuponya. Tuliona jana Yesu alifungua wengi. Wengine waliwekewa kansa kwenye ziwa la kushoto, wengine walifungwa matumbo yao, wengine walifungwa na magonjwa na uharibifu. Tulimwona Yesu akiendelea kutenda. Kwa hiyo jioni ya leo, yule yule aliyetenda bado ataendelea kutenda. Na hata wewe ndugu yangu unaonisikiliza huko mbali, unaweza ukasogea mahali hapo usione aibu. Maisha ni ya kwako, unaweza ukasogea karibu, usiogope. Tutaomba, hatutakuuliza unatoka wapi. Tutaomba kwa ajili yako. Na wale ambao wako tayari kumpa Yesu maisha, unasema kwamba leo Bwana, naomba uwe ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Nilikwambia kwamba unapokuwa umeokoka, hutakuwa Mkristo wa kawaida, utakuwa VIP, mahali ambapo wanapata zaidi na wanafanikiwa zaidi. Wale ambao tunasafiri hata kwenye ndege, unakata siti ya VIP, mahali ambapo ni pazuri, yani kumetulia, kuna watu wengi. Hata kwenye mabasi vivyo hivyo. Wewe unapookoka ndani ya neno la Mungu katika Kristo, unakuwa VIP. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyosha mkono wako. Naomba tusogee hapa, sogea hapa.
Kwa Israeli yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu mahali hapa. Paza sauti yako. Yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli. Paza sauti yako kama yuko Mungu kweli. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu mahali hapa. Wa Israeli yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu anayekupenda, yuko Mungu anayekulinda, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu mahali hapa. Yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu, yuko Baba, yuko Yesu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu mahali hapa. Yuko Baba anayetupenda, yuko Mungu anayetulinda, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu Tuko mbele zako tuangalie Bwana. Watoto wako tuko mbele zako tuangalie Bwana. Baba angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Baba angalia Bwana. Baba angalia Bwana. Baba angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Kanisa lako liko mbele zako liangalie Bwana. Andika hapo. Kanisa lako liko mbele zako liangalie Bwana. Watoto wako tuko mbele zako tuangalie Bwana. Baba angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Baba angalia Bwana. Unajua kuna tofauti ya kuwa Mkristo wa kawaida na kuokoka. Ili uweze kufanikiwa, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atafanikiwa, yani atapata rehema. Unahitaji kumwambia Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakupa maisha, sogea hapa mbele niweze kukuombea toba na rehema, niweze kuomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yako uokoke. Sogea hapa kwenye mkeka, sogea kwenye mkeka dada, sogea tu hapa mbele, maiki yangu iko mbali, natakiwa ni karibu. Kuna mwingine yuko nyuma, kuna watu watano mko nyuma jamani, kuna watu watano mtadaiwa damu zenu na Yesu. Ukifa mimi nitakuwa nimeondoka, niko Dar es Salaam, sitadaiwa tena damu yako. Nataka nikuongoze sala ya toba leo ili Yesu akatende katika maisha yako. Biblia inasema ni furaha mwenye dhambi moja akitubu, malaika mbinguni wanashangilia. Na mbele yetu kuna watu wanaachana na dunia hii, majina yao yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mimi niliokoka nikiwa darasa la 4, mpaka leo nakumbuka hiyo sala ya mchungaji aliyoniongoza. Mpaka leo yule baba ni marehemu, lakini nakumbuka namna ambavyo aliniongoza. Ukiniuliza niliokoka mwaka gani, nakwambia niliokoka mwaka 1988. Niliokoka mpaka leo, ila nilikuwa naendelea kukulia wokovu, kukulia wokovu mpaka leo. Ni wachungaji, ni watumishi, tunahubiri neno la Bwana. Wapendwa mlioko mbele ya madhabahu, majina yenu yanaenda kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ndoto zenu zitabadilika, maisha yenu yatabadilika. Sogeni pembeni wanangu, sogea hapo mwanangu. Maisha yenu yatabadilika kabisa, yaani mpaka ndoto itabadilika na utakuwa na baraka kwenye maisha yako. Semeni maneno, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba nirehemu.
Niko mbele zako, naomba unirehemu dhambi zangu zote, naomba
Tamka na wewe dhambi zangu zote, naomba uzifute, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, kila dhambi iniachie, kila madhabahu iniachie.
Kuanzia sasa, kila dhambi niachie, kila madhabahu niachie.
Nimejitoa, uwe ni Bwana. Maanisha ndani ya moyo wako mwanangu, uwe ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Natamani kuona uzima wa milele. Nyosha mkono kwa ajili ya wana wa Mungu walioko, nyosha mpaka huko nyuma, tuwaombee baraka za Bwana. Kora boshanda saka. Mwinjilisti Paulo uko wapi? Rabo shanda riabo shaka. Rika rabo seke riapo saka rabo. Damu ya Yesu Kristo kanene mema. Sogea hapa mwinjilisti. Njoo hapa. Mwinjilisti na useme. Waombe, waombe maana wameokoka leo. Waombe ulinzi wa Yesu.
Tuombe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaziomba nguvu zako e Bwana zikaweze kushuka na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaunguza kila nguvu ambazo ziko kinyume na mapenzi yako Bwana katika watu hawa. Tunaachilia moto, moto katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaituma nguvu yako Bwana ikaweze kutenda, ikaweze kuokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, ukaweze kuwafungua watu hawa, ukaweze kuwafungua, ukawatoe mbali na minyororo iliyowafunga. Tunavunja madhabahu zilizowafunga, tunavunja madhabahu zilizowafunga kwa jina la Yesu.
Yes. Toka. Toka.
Tunazibomoa, tunaziharibu, tunaziteketeza kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire.
Tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene ukombozi, ikanene ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, pepo toka, kwa jina la Yesu, pepo toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo toka, pepo mchafu toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo mchafu toka, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia moto, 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 moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunazivunja zile madhabahu zilizowashikilia wasiweze kuendelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana ukatende, e Bwana ukajidhihirishe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana ikaweze kuonekana katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rabo saka. Kuna watu sahihi mko mahali hapa. Nilisema jana usiku, jana jioni, unaota ndoto, unaongea na watu waliokufa. Kila wakati watu waliokufa wanakutokea kwenye ndoto. Kila wakati unaomba na watu, unapoingia kwenye kulala, ukilala unaanza kuota watu waliokufa, unaongea nao, unasema nao. Hiyo ni roho ya mauti. Naomba mkeka mmoja ubebwe upelekwe kule, alafu mwasogeze kwenye chumba cha operation pale. Toa mkeka wasogeze hapa. Sogeza, alafu mwingine mbebe ukafanya operation kule ili kupisha vingine viendelee. Alafu mtawabeba mtapeleka pale wale kwenye kona. Yes. Naomba watu wa huduma saidianeni, wapelekeni. Wameokoka, wamefunguliwa. Mtu akiokoka mapepo hawezi kukaa. Naomba mtandike mkeka pale, mfanyie operation pale, mkawaombe pale. Ili tubaki na mkeka mmoja kwa ajili ya kuombea wengine. Mwingine bebe kwenye kiuno, beba kwenye kiuno. Beba hapo kwenye kiuno katikati. Ehe. Mkeka usiende, huo weke hapa. Uacha hapa kwa ajili ya wengine. Tuendelee na huduma. Sogeze, sogeze hapa. Isogeze hapa. Okay. Okay. Kuna mtu yuko sahihi hapa. Unaota ndoto za watu waliokufa. Watu waliokufa. Kila wakati unaota ndoto za watu waliokufa. Sogea hapa, hiyo ni roho ya mauti. Tuendelee kuomba na kuvunja roho ya mauti. Sogea hapa niombe kwa ajili yako. Kuna watu watano mko hapo nyuma. Utakufa kweli? Unaota babu yako, bibi yako, mtu aliyekufa, rafiki yako. Sogea hapa. Korabo shandaria basaka. Hao ni watu ambao wataendelea kukutesa. Hata kama nilikuombea jana hiyo roho, sogea hapa tuendelee kuomba tena.
Hiyo ni roho ya mauti. Yesu ananiambia kuna watu watano umebana pumzi yako, umenyamaza kimya. Sogea hapa tuombe kwa ajili ya hiyo roho atoke ndani yako. Umekaa na watu sio wachua, unaongea nao, unakula chakula, wewe ni msukule anayetembea. Sogea hapa niombe kwa ajili yako. Safi sana, thank you. Usione aibu, maisha ni ya kwako. Sasa mwingine anaogopa noma, noma, maisha ni ya kwako mwenyewe. Wako watano, bado watu wawili. Bado kuna watu wawili umekaa hapo nyuma. Unamwota bibi yako, mama yako. Fire! Fire! Ero ya mauti. Mwachie binti huyu. Wewe bibi ulioko ndani yake. Wewe bibi ulio ndani yake unamdai huyo binti na kuamuru ondoka. Usogeze hapa. Hiyo roho inaondoka leo, simama hapo hapo. Wewe bibi unamtesa mtoto huyu, binti huyu kwenye maisha yake. Hafanikiwi. Hayo ondoka. Jivue. Jivue. 1 2 3 4. Raposi. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Fire! Toka. Peleka kule. Toka mauti. Mwingine abebe kwenye kiuno hivi ili asining'inie. Yes, sogea hapa mama. Hiyo mauti kwa chini. Funga macho yako. Ewe mauti. Hiyo mauti iliyoko ndani yako. Unaota watu waliokufa. Na iamuru leo. Iachie maisha yako hiyo roho. Iachie. Utaka kuondoka. Utaka kuondoka. Kwa hiyo nataka muue mwaka huu. Tarehe 12 mwezi wa 12 kwa mmeandaa mauti mchukue. Tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu nimeona katika ulimwengu wa roho ulikuwa mmeandaa tarehe ya kumuua. Sasa hatakufa. Hatakufa kwa jina la Yesu. Fire! Sogeza hapa. Mauti inagoma, eti mauti inagoma. Eti mauti inagoma. Endelea kwa watumishi. Fire! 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 Moto, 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 unguza mauti, unguza mauti, roho mauti, iteketee, mauti, iteketee, moto, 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 moto. Ewa mauti, machie, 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 machie. Hama, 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 hama. Kamata kichwa ili mapepo yalipuke. Toka machie, nimepeleka kwenye chumba cha operation. Jaza hata hapo pembeni pale kwenye miti kama kuna nafasi. Sogea tu hapo kwa ajili yako. Sogea huko. Funga macho yako. Mauti. Mauti lazima useme tumesikia habari zake. Toka mauti. Fire! Fire! Toka mauti. Piga moto, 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 moto. Shika, shika hiyo nguvu vuni. Vunja nguvu zake. Vunja nguvu zake. Pitisha hivi. Moto, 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 pitisha huku nyuma, pitisha nyuma, pitisha nyuma. Moto, moto, moto. Endelee kuomba, endelee kuomba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamera yako angalia hapo. Kwa damu ya Yesu. Kori ya mashaka. Kwa jina la Yesu. Kamata, kamata swazidi nguvu, achilia nguvu ya Mungu. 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 Toka, toka, toka. Kilopa saidia kutumia nguvu ya Mungu.
Kwa jina la Yesu. Peleka laza hata kwenye majani pale, majani mazuri yote kisha peleka. Kwa jina la Yesu. Kwenye usimlaze kwenye mchanga hapo. Oho. Hata pale. Kwa jina la Yesu. Kesho mikeka iongezeke. Kama una mkeka nyumbani kwako uongeze. Funga macho yako. Yesu Lord. Yesu Lord. Waliandaa mauti mwezi wa 5 mwaka huu. Waliandaa mauti mwezi wa 5 mwaka huu. Lakini Yesu alisimama akalinda mpaka leo. Mwezi wa 5 tarehe 15 waliandaa mauti ufe usingizini, lakini Yesu alikulinda kupitia madhabahu yake takatifu. Na sasa kwa mamlaka niliyopewa, hiyo roho ya mauti out in the name of Jesus. Toka machi. Toka machi. Toka machi. Simama mama. Yesu mikono, sema Bwana Yesu, mauti niondoke, waliokufa nisiwaone tena kwenye ndoto, ninawafunga kwenye maisha yangu.
Nani? Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka pepo. Toka. Toka. Toka mahali hapo. Toweka. Wewe ni mpangaji.
Rabo saka. Kuna mtu kila wakati kichwa chako kinakuuma sana. Kuna watu wako 10 mnasumbuliwa na kichwa. Kichwa huwa kinakuuma sana. Kuna watu 10 mko mahali hapa. Sogea mahali hapa niombe kwa ajili yako. Kichwa kinakuuma sana kila wakati. Sogea hapa tuendelee kuomba. Muda unaisha. Roho Mtakatifu anaposema mimi namaliza hivyo. Tunahitaji kupumzika. Kwa hiyo tupate opportunity, nafasi itumie. Yes, simama hapo mama. Vichwa tu, vichwa tu, vichwa tu, haya ni mapepo. Haya ni mapepo yanasumbua mwili wako. Oh, rabo sekeripo saka. Rikirika sana ya masaka.
Asante Mungu. Tunawaleta mbele zako watumishi wako wagonjwa hawa, lakini umesema semeni kila jambo nami nitakuwa pamoja nanyi. Tunatowesha nguvu hiyo ya ibilisi shetani, mapepo kuzimu, tunamaanisha kemya ashindwe, geza magoti hayo, towesha nguvu hizo kwa jina la Yesu. Tunamimina damu yako Bwana, itawale mahali pale, legeza nguvu za pepo hiyo, hastahili kushinda. Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda msalabani, Yesu alikemea pepo, nasi tunakemea mapepo kuanzia sasa. Yatoweke kwa jina la Yesu, yatoweke kwa damu ya Yesu. Toka pepo, toka kwa jina la Yesu, toka, nenda kuzimu, nenda makaburini. Kuanzia sasa na kuamuru aga, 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 acha roho hiyo, toweka kwa jina la Yesu, toweka, toweka.
Pepo uliokaa kwenye
Sogeza hapa, sogeza hapa.
toka kwenye kifua. Toka kwenye kifua.
Tunamleta malaika huyo, nami namtazama kwa macho yangu, kama nguvu za giza zipo katika kichwa hiki, na kiamuru na amuru zitoweke, nguvu za waganga, nguvu za wachawi, Nguvu za mapepo, nguvu za kuzimu, nguvu za maagano na zinyamazisha kimya. Napanda pando la ushindi, napanda Roho Mtakatifu. Kama usiku analia mtoto huyu, lakini namshika kwa jina la Yesu, nanyamazisha kimya. Asante Mungu, mlinde malaika huyu ili aweze kuishi maisha mema, ili aweze kulala katika usiku huu. Natowesha ndozi mbaya kwa jina la Yesu.
Toka mwachie. Toka mwachie.
Asante Mungu,
Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
asante Mungu, endelea kutenda miujiza.
Kwa damu ya Yesu.
Nafungua maagano hayo, nalegeza magoti hayo, nalegeza nguvu zote hizo. Toweka pepo wewe, toweka maagano hayo, tunavunja kwa jina la Yesu, tunaotowesha miungu ya babu, achia. Tunamimina damu ya Yesu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pata ushindi.
Ndiyo Bwana wa majeshi. Tumbo lako linakuuma chini ya kitovu. Tumbo lako linakusumbua sana chini ya kitovu. Sogea tuendelee kufanya operation sahihi. Chini peleka kule kwenye operation. Kesho naomba muongeze mikeka. Kesho watu watazidi kufunguliwa zaidi. Tumbo lako linakuuma kila wakati. Sogea tuombe kwa ajili ya tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo hai.